Tunaenda kuangazia nafasi ya waandishi wa habari kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Nakumbuka kwamba uchaguzi huu utafanyika Novemba 27. Tumeona kama waandishi wa habari tuweze kujadili hili kwa kina, tuweze kuona nafasi yetu kuhusu wakati huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini leo katika taifa letu vile vile tumepata msiba mkubwa, kwa maana ya kwamba baadhi ya Watanzania wamepoteza maisha, lakini wengine vile vile wamejeruhiwa vibaya. Hii ni kutokana na moja kati ya jengo katika soko kuu la Kariakoo kudondoka na kusababisha maafa hayo. Hivyo ndugu washiriki, basi kwa namna ya kipekee basi tutumie sekunde kadhaa kuomboleza wenzetu ambao wametangulia, lakini vile vile kuwatakia heri wale ambao wamepata majeraha. Swali langu la kwanza, unahisi kwa nini ushawishi wa waandishi wa habari umepungua kwa kiwango kikubwa katika jamii inayotuongoza?
Shukran sana. Lakini kwanza nisingependa kwenda moja kwa moja kukiri kwamba ushawishi umepungua. Pengine kuna sababu nyingine nyingi tu zikiwemo nyingine za msingi zinazosababisha kuonekana pengine kinachosema ushawishi umepungua kwa waandishi wa habari. Na naamini unapozungumza ushawishi umepungua kwa waandishi wa habari utakuwa unazungumzia pengine waandishi wa habari tulivyozoea sisi kimapokeo. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema mainstream media. Ndio tumezoea, ndio waandishi magazeti, televisheni, redio na vitu kama hivyo, kama vyanzo vikuu tegemezi vya uchambuzi na habari kwa ujumla wake. Yawezekana kweli kwa kiasi fulani vimepoteza ushawishi, lakini mimi ukiniuliza, kama tasnia nyingine zote duniani zimeguswa, ndivyo ambavyo tasnia ya habari imeguswa na mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na hii ndio imeguswa zaidi. Tasnia ya habari imeguswa zaidi kwa sababu hapo ndipo ambapo haswa kuna hiyo teknolojia yenyewe ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo kwanza watu kupata habari imekuwa haraka zaidi bila kuchakatwa kwa namna imezoeleka. Lakini si tu haraka zaidi, watu kupata habari wanakuwa na choice, yani watu wanachagua. Sio unategemea kwamba nisikilize redio muda fulani nitapewa taarifa hii, muda fulani nitapewa. Mtu anachagua niende wapi, niangalie nini, niende kitu cha na kitu namna hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi, utegemezi wa mwanadamu kupata taarifa au habari, wigo umepanuka sana na umepanuka kiasi kubwa.
Lakini unahisi kwamba kwa namna fulani hivi waandishi wa habari tumepwaya?
Labda uingie ndani kidogo, kumepwaya, sijajua. Mimi binafsi
Huenda kutekeleza majukumu yetu ambayo kimsingi kama ambavyo najua jukumu letu kubwa ni kuwasemea wale wasioweza kusema, lakini inaonekana kwa sasa waandishi wengi sasa wameacha jukumu lao hiyo kuu na wamekuwa wasemaji wa wale ambao wanaweza wakasema. Unaonaje hili? Ni kweli hata ukiangalia wewe umepoteza ushawishi huo?
mimi kwa nikitazama namna nafanya kazi, nadhani nimeendelea kufanya kazi hivyo hivyo. Sijaona kama nimeathirika sana kwa lolote. Labda uniambie tu mazingira ya kazi yanabadilika. Labda ukisema hivi unaweza nikakuelewa kwamba pengine mabadiliko ya sheria, kanuni na taratibu za kufanya kazi hii inaweza kafanya ionekane hivyo, lakini kimsingi bado kazi inafanyika kama kawaida kawaida, Bwana Odemba, na taarifa zinakwenda kama kawaida.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nije kwako ndugu Khalifa, mwandishi wa habari.
Ndio.
Sasa tunaonekana tumepoteza ushawishi. Unahisi ni kweli tumepoteza ushawishi kwa jamii, na ni kwa nini jamii wanaona kama tumepoteza ushawishi?
Shukrani sana Odemba, na shukrani sana kaka yangu Gerald ambaye ameanza kutangulia kuzungumzia swala hili kwa ufasaha sana. Mimi nadhani jibu la swali lako ni ndio.
Tumepoteza ushawishi kwa nini?
Ndio. Tumepoteza ushawishi kwa sababu angalau kwenye mitazamo ya wananchi na watu ambao tunawahudumia hawaoni waandishi wa habari au vyombo vya habari vikitumikia maslahi yao, au tunasema kwa Kiingereza they don't serve Their interests. Wananchi wana hiyo dhana, wana hiyo picha kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari havifanyi sana kwenye kupigania maslahi ya wananchi, na kama ambavyo umezungumza, tunajikita sana kwenye kutetea kwa mfano au kupaisha maslahi ya viongozi au ya wawakilishi wengine wa tabaka tawala. Sasa umezungumza hii inaweza ikawa inasababishwa na vitu gani? Sababu ni mtambuka, lakini mimi naweza nikasema sababu mbili za haraka haraka. Kwanza, mazingira ya ufanyaji kazi. Kwa mfano kama Tanzania, kusema kweli, vyombo vya habari na waandishi wa habari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana ya kisheria na kikanuni. Mazingira ambayo yanavilazimisha vyombo vya habari viache kutimiza dhima yao ya kuiwajibisha serikali kwa mfano, na badala yake inakuwa ni visemeo vya serikali au mouthpieces. Na hii inatokana na mazingira ambayo vyombo vya habari vinafanya kazi. Tuna masheria magumu, makali, makanuni makali, lakini pia kuna practices ambazo hata hazipo kwenye sheria au kanuni, lakini zinachangia kwenye kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo ni point moja. Lakini point ya pili ni swala la uwezo pia.
Uwezo kwa maana ya fikra ama
Uwezo na uwezo wetu sisi kama waandishi wa habari kwenye kuchambua, kudadisi, kufichua ni mdogo.
Ni mdogo.
Sasa hivi vitu vinaenda sambamba. Kwa hiyo ukiangalia kwenye chombo cha habari depth ya habari zinazofanywa hairidhishi. Mwananchi anaona sasa hawa jamaa wameandika kitu gani, na picha inajengeka kwenye mitazamo ya wananchi kwamba hawa jamaa sasa hivi hawana ule ushawishi ambao walikuwa nao.
Hawana ushawishi. Nakushukuru sana, nakushukuru sana Khalifa. Nije kwako Bwana John Marwa. Kuna swala la uchawa kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari sasa wamekuwa ni machawa, aidha wa wanasiasa, machawa wa viongozi, na wengine wamehalalisha hili, na tumeshuhudia baadhi ya wanaojiita huenda ni waandishi ama watangazaji wakinadi zaidi, wengine wameenda mbali na kugaragaza chini kama sehemu ya ushawishi wao kwa pengine kwa mamlaka. Unahisi kwa nini waandishi wa habari sasa pia wanakumbwa na kadhia hii ya kuitwa machawa?
Asante. Swali la msingi, ukiwa taabani kiuchumi, muda mwingi utakuwa unafanya kazi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo hata ule uwezo wa chombo cha habari fulani, kwa mfano labda Star TV au chombo chochote kile, kuwekeza katika kutengeneza habari ambazo labda ndo wananchi wanazihitaji, unapungua. Kwa hiyo tumebaki kuandika habari za viongozi. Kiongozi fulani, waziri kasema hivi, katibu mkuu kasema hivi, mkuu wa mkoa kasema hivi. Lakini habari za wananchi ambazo zinahitaji uwekeze, kwa mfano labda ukisikia mtu amebakwa kule Lindi, lazima udeploy waandishi wa habari wakafanya investigative story hiyo kwa labda kwa mwezi. Kutokana na uchumi wa vyombo vya habari uko dhoofu. Kwa hiyo tunajikuta waandishi wa habari tunaandika zile habari za kuletewa, zile habari ambazo tunazipata kirahisi. Ya kwanza hiyo. Ya pili, vitisho kwa vyombo vya habari na kwa waandishi wa habari wenyewe.
Vitisho wanatishwa na nani? Vyombo vya habari na waandishi wanatishwa na nani?
Unaweza unatishwa na watu ambao unaandika habari ambazo wao hawazipendi.
Au watu ni watu gani?
Wanaweza wakawa watu binafsi, sekta binafsi, lakini pia inawezekana wakawa watawala.
Na wanafanya hivyo kwa sababu gani?
Kwa sababu habari unazoziandika zinaweza kuwa aidha zinawanyima ugali wao kwenye jamii, au zinahatarisha maslahi yao ya kibiashara au maslahi yao ya kiuongozi. Kwa hiyo katika mazingira hayo, whether ni wafanyabiashara labda wanakwepa kodi, ukiwadili utapata vitisho, na kwa sababu wana nguvu wanaweza wakakufanya lolote.
Kama ni watu walioko kwenye madaraka ya serikali, unawadili kutokana na mienendo yao isiyo sawa, watakudili kwa sababu wana power, whether political power au economic power. Kwa hiyo katika mazingira hayo, mwandishi wa habari wa sasa sisi tunaona ni bora tuandike habari ambazo ni PR stories ili kujiondoa katika hiyo sekeseke, kwa sababu kuna watu tumewaona waandishi wa habari waliokuwa wanafanya kazi habari za kijamii, public interest stories, walikutana na mambo hayo. Jambo la tatu kwa upande wangu mimi,
Muda wako umekaribia kuisha, kila mmoja alikuwa na dakika 2.
naona ni kujipendekeza. Umelizungumzia habari za uchawa.
Waandishi wa habari wanajipendekeza.
Yes. Inawezekana kabisa kwa sababu waandishi wa habari wanaona wakijipendekeza kwa kundi fulani, whether ni kundi linalotawala au kundi la wafanyabiashara, wakijipendekeza kwao, kuwapamba, kuwalemba, wale watu waandishi watapata maslahi, whether ya kiuchumi au maslahi ya position. Kwa hiyo unakuta wamesahau habari zinazowahusu wananchi, wanaandika habari ambazo watu walio kwenye nafasi wanazipenda.
Sasa hapa shida kuu ni nini? Ni njaa kwa maana ya ukosefu wa fedha ama ni tamaa ya kupata madaraka?
Kuna yote mawili, njaa, kwa sababu mimi najua Odemba, kama wewe ni waziri, nikikuandika vizuri utanipa bahasha.
Hivyo waandishi huwa wanapewa bahasha.
Nimetoa mfano. Of course ni mambo ambayo yapo, yes.
Lakini hilo lipo. Kwa hiyo
Au kama ni mfanyabiashara, nikikutengenezea PR, maana yake utaonekana ni mtu wa maana kwenye jamii, utanipa maslahi ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna mambo hayo, kuna maslahi ya kiuchumi, kuna maslahi pia ya vyeo, kwa sababu kuna watu tumewaona waandishi wenzetu walikuwa kwenye newsroom, walivyokuwa wanaandika mambo ya kujipendekeza, wanasema mambo ya kujipendekeza, walipata vyeo au walipata deals za kiuchumi za kubadilisha maisha yao. Hapo ulikuwa unazungumzia watu wanajigaragara chini. Mtu anajigaragara chini, kesho anakwambia amelamba ubalozi wa kampuni fulani au ubalozi wa taasisi fulani ya serikali. Sasa watu wanahisi kwamba wapite njia hiyo kwa sababu at the end of the day you need money to survive.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana John, tafadhali shikilia hiyo na meza mate kidogo. Na nakuja kwako Salome Kitomari. Swali ni lile lile kabla tujaenda kwenye mazungumzo yetu kuelekea uchaguzi. Hili swala la kwamba waandishi wa habari sasa tumekosa ama tumepoteza ushawishi katika jamii ambayo kimsingi wanatutegemea na wamewekeza kwetu, lakini tunaonekana kwa namna fulani hivi kama tumepoteza ushawishi. Je, wewe unaamini ya kwamba ni kweli waandishi wa habari tumepoteza ushawishi kwa jamii yetu, ama ni maneno tu ya mtaani wa watu wasiowatakia mema waandishi wa habari?
Asante Odemba. Mimi ninaona ni 50-50. Na kwa nini ni 50-50?
Ni 50 50.
Ili uweze kuwa na matokeo sahihi ya jambo unalolizungumzia na kulizungumza kwa usahihi, lazima utafiti ufanyike. Kwa hiyo tunaposema kwamba waandishi wa habari tumepoteza ushawishi, twende na utafiti. Labda utafiti umefanywa na fulani, chuo fulani, taasisi fulani, utathibitisha kwamba tumepoteza ushawishi. Kuna mambo mengi sana yameikumba tasnia ya habari, na sio Tanzania peke yake. Na sio Tanzania peke yake, naweza kusema ni duniani kote. Na bahati nzuri duniani kote huko nimebahatika kutembea kuona yanayoendelea. Ukisema leo hii magazeti labda hayasomeki, sio Tanzania peke yake, hata huko duniani. Kwa nini? Kasi ya ukuaji wa teknolojia imeleta mabadiliko mengi sana. Tunasema leo hii kuna artificial intelligence imekuja, imeleta mabadiliko mengi sana, namna tulivyokuwa tunatengeneza video. Sasa hivi sio lazima tena video itengenezwe labda na mtu ambaye amebobea tu, hata wewe mtu wa kawaida unaweza ukatengeneza video. Lakini pia kuna fursa nyingine ambazo zilikuwa zinafanywa na vyombo vya habari, sasa hivi zinafanywa na watu binafsi kwa sababu ya fursa ya teknolojia. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba tunahitaji kufanya utafiti. Lakini pia ukiniuliza leo hii nitakwambia ni kwa nini basi inapotokea taarifa fulani mtu anataka aithibitishe kwenye chombo cha habari. Mfano anataka aone Nipashe wameandika, Nipashe wamerusha. Maana yake imani bado kwenye jamii ipo. Changamoto inakuja ni kwamba bado labda jamii hatujaipa kile ambacho wanakitarajia.
Na utafiti mfano uliofanywa na Aga Khan University wanasema walaji wa habari hasa umri mdogo wa miaka 24 mpaka 34 wanataka zaidi kusoma umbea. Hawataki masuala ya habari hizi serious. Lakini sasa angalia mfano sisi vyombo vyetu tunavyoandika, tunaandika yale mambo serious ambayo tunaona haya yanasaidia kulisha jamii. Lakini pia ukienda mbali tuangalie vyuo vyetu vinawapikaje waandishi wa habari. Hii bidhaa tunayoipata inakuja sasa sokoni imepikwaje? Tumekuwa na kilio cha ombwe kwamba watu hawapikwi vizuri, na sio kwenye sekta ya habari tu. Sasa hayo yote yamekaa kwa muda mrefu, yanakuja kuathiri na matokeo yanaonekana kama hayo, ingawa hakuna utafiti, tunazungumza jumla. Kwa hiyo nafikiri bado tuna haja ya kufanya utafiti ili tuweze kupata jibu sahihi kwamba tumepoteza ushawishi. Na kama tumepoteza ushawishi kama waandishi wa habari, tuna wajibu sasa wa kukaa chini kuirudisha taaluma yetu katika misingi. Kwa sababu msingi wa taaluma ya waandishi wa habari uko pale pale. Whether una njaa, whether umeshiba, lazima usimame katika msingi wa kuisaidia jamii na kuisemea jamii.
Kuna jambo moja hapa ambalo John alilisema ya kwamba shida kubwa vile vile ni njaa, kujipendekeza kwa pengine mtu ambaye anahisi ya kwamba anaweza akampa kitu chochote. Unahisi hili lina nafasi kuu kwa kiwango gani?
Ninaweza kusema hilo huwezi kulisema kwenye taaluma ya uandishi wa habari tu. Leo hii tunaona katika sekta nyingine mtu anaongea mambo ambayo ukiyapima unajiuliza ni huyu ambaye tunamfahamu. Kwa tatizo hilo tusilivike likatufanya tuache msingi wa taaluma yetu. Inawezekana ni tatizo la mtu mmoja mmoja, kwamba mimi nikiwa na njaa basi nasikiliza tumbo zaidi kuliko kushirikisha ubongo wangu. Lazima mtu atambue kwamba unapaswa kusikiliza tumbo lako, lakini sikiliza na akili yako. Lakini tambua mzigo mzito uliopewa na jamii wa kuhabarisha jamii yako. Sasa whether umeamua kwenda kwenye njia hiyo, inawezekana umeamua kwenda kwenye njia hiyo kwa sababu inakulipa, lakini haina muda mrefu utapotea. Na ukiangalia wanaofanya hayo wengi, baada ya muda fulani ule umaarufu umepotea, lakini yule aliyebaki katika misingi ya taaluma unamuona bado muendeleo upo mpaka anakuja kustaafu, anaendelea kupasha habari.
Nirejee kwako Gerald Hando wakati Salim hanajiandaa. Sasa naomba moja kwa moja Gerard nije kwenye swala la mada yetu kuu, nafasi yetu kama waandishi wa habari kwa jamii ya Watanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Unahisi wewe kama mwandishi wa habari, sisi kama waandishi wa habari, nije kwako, nafasi yako ni hipi sasa kwenye kwa jamii yako kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024? Gerald Hando, kwa dakika moja tafadhali.
Siku zote linakuja swala la uchaguzi katika jamii yoyote ile, tuzungumzie sisi wenyewe hapa Tanzania, ni wakati muhimu sana. Kunapokuwa na ile mabadiliko ya mamlaka, ni wakati ambapo kiukweli hakuna mtu ambaye haguswi. Kwa hiyo inakuwa tu si nafasi ya kusema kwamba tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, la hasha, inakuwa ni fursa nyingine vile vile, sababu uchaguzi ni habari kubwa, na wote tunafahamu wakati wa uchaguzi mindset za watu wote zinakuwa ziko huko. Kwa hiyo nafasi ya waandishi wa habari nyakati za uchaguzi ni muhimu, ni kubwa, na wote huwa tunaikimbilia. Pengine kwa sababu ndio wakati haswa habari nyingi inakuwa upande huo. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kupata chakula kama habari. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka kabisa.
Na kwa mtazamo wako, waandishi wa habari wameshiriki vipi katika kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Na je, jukumu kubwa la vyombo vya habari kama watu wakati kati ya wananchi na serikali inatekelezwa ipasavyo?
Kiukweli nikiri kabisa kwamba kwa kujitoa kama vyombo vya habari kuwaandaa wananchi kuelekea kwenye uchaguzi, kama kiukweli kabisa kama vyombo vya habari huwa hatutoi nafasi kubwa sana.
Kwa mazingira ya kwetu sisi hapa, hata suala zima la uchumi wa vyombo vya habari unahusiana na mazingira ya kisheria na kikanuni ambayo yanadhibiti vyombo vya habari.
Hivyo unataka kutueleza ya kwamba kuna wakati ambapo vyombo vya habari vinapokea maelekezo fulani aidha ya kuzuia Jambo fulani kutoka kwa mamlaka ya serikali?
Ipo, lakini sana sana ambacho mimi naweza nikakizungumzia ni makaripio. Umenielewa eh? Makaripio, maonyo, umenielewa, kuitwa,
Hiyo na kuitwa na mamlaka ya mawasiliano ndio unamaanisha?
unajua, kufungiwa. Ndiyo, na mamlaka nyingine za serikali. TCRA ni moja tu, lakini kuna mamlaka nyingine nyingi za serikali. Mimi ni muhariri, najua unaweza ukaandika habari ambayo wewe unajua kabisa haijakiuka sheria yoyote ya nchi wala haijakiuka kanuni yoyote ya nchi, lakini mtu mmoja Dodoma hajapenda kile kitu kilichoandikwa, anakupigia simu kukutisha, kukuhojihoji. Unajua, na huyu ni kiongozi mwandamizi wa serikali, hiyo inakutia hofu. Wewe kama mwandishi wa habari, wewe kama mhariri ambaye unasimamia waandishi wako na kuendesha chombo cha habari, na unajua kabisa kwamba hakuna sheria yoyote ya nchi uliyoivunja wala kanuni yoyote ya nchi uliyoivunja, lakini hiyo haiwazuii hawa watu kunini. Lakini pia nilikuwa nataka nizungumze swala la practices. Kwa sababu nimezungumza kwamba sisi tuna mazingira ya magumu ya kisheria na kikanuni, lakini pia kuna practices. Na nitakupa mfano wa kilichofanyika kwa kampuni ya Mwananchi Communications kwa mfano. Unakuta kwamba Mwananchi Communications ina leseni 4 za uzalishaji wa maudhui, na ni licensee mmoja tu ndio ambaye amekiuka au ameonekana kukiuka masharti ya hiyo leseni, na mamlaka husika, the regulator, ana suspend kwa siku 30 leseni zote nne za uzalishaji wa maamuzi wa maudhui. Hiyo sio kisheria, hiyo sio kanuni, yani na hizo ni practices ambazo ni za kiimla, naweza nikasema mimi, ambazo hazijali sheria, hazijali kanuni, na zinafanywa ili kujaza hofu waandishi wa habari ili washindwe kutimiza wajibu wao wanaopaswa kufanya.
Waandishi wa habari sasa wanawezaje kuzuia upendeleo na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa kuhusu wagombea na vyama mbalimbali vya siasa zina uwiano sawa na haki bila kubagua?
Kwa kuzingatia tu miiko na maadili ya uandishi wa habari. Sisi waandishi wa habari tunaongozwa na miiko ya uandishi wa habari, miiko na maadili ya uandishi wa habari ambayo inasimamiwa na Baraza la Habari la Tanzania, MCT. Na kusema kweli mimi nitakwambia hilo sio tatizo kabisa. Tatizo kubwa ni kwamba Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo ina sheria mahususi inayotumika kudhibiti vyombo vya habari. Kwa hiyo swala hata la maadili na miiko ya uandishi wa habari inakuwa halina maana. Wewe kama mwandishi hautumii muda wako kuwaza kwamba hapa maadili yako vipi. Wewe unawaza, je, nikifanya hivi sitovunja sheria au sitovunja kanuni za uzalishaji maudhui ya mtandaoni. Kwa hiyo hilo tunaweza tukalifanikisha kwa urahisi tu kabisa kwa kuhakikisha kwamba tunafata miko na maadili ya uandishi wa habari inayosimamiwa na Baraza la Habari Tanzania. Lakini kama nilivyozungumza hiyo sio, it's not of our concern, kwa sababu kilicho effective hapa Tanzania ni sheria na kanuni na sio hii code of ethics za waandishi wa habari.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nije kwako ndugu John Marwa, na tujikite katika swala la rushwa na namna ya kupambana na rushwa, jinsi ambavyo vyombo vya habari vinaweza vikasaidia jamii ya Watanzania katika kupambana na rushwa, hasa wakati huu wa uchaguzi, ukizingatia ya kwamba maadili ya vyombo vya habari na maadili ya waandishi wa habari haitaki kabisa swala la rushwa. Ndugu John.
Kwanza ni ngumu sana kwa vyombo vya habari vya Tanzania kupambana na masuala ya rushwa kwenye uchaguzi na kwenye shughuli zao za kila siku, kwa sababu tu ya vyombo vyenyewe vya habari viko mikononi, viko mateka kwa watu wenye uchumi. Watu wenye uchumi na maanisha wamiliki wa vyombo vya habari wenyewe na wale ambao vyombo vya habari vina survive, vinaishi kupitia wao. Kaka yetu Gerald amesema hapa kwamba wamiliki, wewe unaweza kuwa ni mwandishi critical, lakini unaambiwa media policy yetu Ni hii.
Ni hii.
Unafahamu kabisa kwamba chama X kinafanya ndivyo sivyo. Lakini kwa sababu media policy ya chombo hicho inataka upropagate positive image ya chombo hicho, ya chama hicho, maana yake uta compromise.
Ya chama hicho,
Kwa hiyo katika mazingira hayo unawezaje chombo cha habari kusema unaweza kwa ujasiri kabisa uhimili mapambano dhidi ya rushwa? Unaweza kuwa unayo nia kabisa kwamba bwana, mimi hiki kinachofanyika I wish mimi ni expose, lakini hiyo nguvu nayo.
Kwa hiyo shida kubwa hapa ni kwamba wataka kusema ya kwamba mamlaka inawaminya vyombo vya habari.
Ukija kwenye mamlaka, hiyo ni another case. Ni kweli kwamba kama alivyosema Alifa, kwenye nchi hii walio tabaka tawala lina influence namna gani vyombo vya habari na waandishi wa habari wa behave tabaka tawala, sio tabaka tawaliwa, kwa sababu tabaka tawala ndilo linatoa leseni kwa chombo fulani, ndilo linatoa press card kwa mwandishi fulani, ndilo linatoa matangazo ya kibiashara kwenye chombo fulani. Katika mazingira hayo, hilo tabaka tawala ukisema unaliandika maovu yake, utakosa hivyo vitu vyote nilivyokuambia. Je, ukivikosa hivyo vitu vyote utasurvive vipi? Kwa hiyo yani unajikuta umekuwa submissive kwa tabaka tawala ili kwanza uendelee kuwa na chombo chako cha habari. Pili, upate mkate. Tatu, usurvive kwa maana ya uhai. Kwa sababu mimi nasema haya kwa sababu ni my experience haya mambo. Nimeandika 2022 tuliandika habari ya Wamasai wa Ngorongoro. Kipindi kile Wamasai wanahamishwa Ngorongoro. Mimi at a personal level nimeitwa kwenye press conference, no, kwenye mkutano wa maandamano ya Wamasai kwamba wanaandamana kwenda ubalozi wa Kenya. Mimi nimefika pale, bahati mbaya sana wale Wamasai walivyokuwa wengi, wengine walikuwa hata hawajui wameitiwa kitu gani. Kwa hiyo nikakutana na wao wenyewe wanalumbana. Sasa mimi nikaanza kufanya kazi yangu ya uandishi. Tabaka tawala ambalo ndio lilikuwa lina organize yale maandamano halikupenda kile kitu nilichokuwa nakifanya, tofauti na ambavyo walikuwa wametuita kwamba kuna message wanataka kusendi kwa public. Sasa kwa sababu mimi nimefika nafanya my journalism yangu, hawakupenda, ikatokea vurugu, vurumai, tukanyang'anyana simu mpaka yani ikaja tabaka tawala hilo likatoka hapo likaenda kunishtaki. Na kwa sababu tabaka tawala ndilo lililoshika mpini wa na chombo cha habari kiweje, leo kipewe leseni au leo kifutiwe leseni, tabaka tawala likadili na mimi. Katika mazingira hayo, leo mimi ukiniambia niliguse tena tabaka tawala, nitakwambia tayari nilishaumwa. Ndiyo maana unajikuta waandishi wa habari tunakuwa forced na mazingira kulipigia magoti tabaka tawala.
Nakushukuru sana John. Nije kwako Salome. Swala la ya kuwa waandishi wa habari kwamba sio kwamba wanafanya hayo ambayo yanaonekana sio sawa mbele ya jamii kwa kupenda kwao. Wengine hapa wamesema kwamba wanafanya hivyo kutokana na sera za vyombo vyao vya habari Wamesema ya kwamba wanafanya hivyo aidha kwa kuogopa mamlaka fulani na wengine wakilinda maslahi yao binafsi kwa maana ya matumbo yao. Wewe kwako hili unalitazamaje, hususan vile wewe ukiangalia ni mwandishi wa habari mwanamke?
Asante. Kwanza mimi napenda kwanza nirudi kwenye swali lako la msingi kabisa la mwanzo kabisa, maana naona naweza nikakosa nafasi ya kulizungumzia kuhusiana na wajibu wa sisi waandishi wa habari kwenye uchaguzi.
Naam.
Uchaguzi kwanza sio tukio la dharura, ni tukio ambalo tunajua kabisa liko kwenye ratiba kwamba baada ya miaka 4 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, baada ya miaka 5 tuna uchaguzi mkuu.
Kalenda ya nchi.
Maana yake kama vyombo vya habari tuna wajibu wa kujipanga, tutawezaje kulisha jamii habari za uchaguzi. Na ndani ya uchaguzi kuna mambo mengi sana. Kwa mfano tukiuangalia uchaguzi wa serikali za mitaa tu, kuna sheria ipo ya uchaguzi, lakini kuna mwongozo au tunasema kanuni ambazo zipo, wananchi wanapaswa kuelimishwa kuhusiana na zile kanuni. Ni wajibu wa vyombo vya habari kufanya hiyo kazi. Lakini pia kuna waangalizi. Kuna mwananchi ajui kwamba kuna waangalizi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunapaswa kumwambia kwamba kuna waangalizi na wanafanya kazi gani. Lakini pia kuna elimu ya mpiga kura inayotolewa na taasisi ambazo zimepata kibali. Tuna wajibu wa kumwambia mwananchi. Lakini pia kuna mchakato ule wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wakazi. Lakini pia kuna swala la kutofautisha madaftari haya mawili. Kuna daftari la kudumu la mpiga kura ambalo linatumika kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia kuna daftari la wakazi. Mwananchi anapaswa kuelimishwa. Kwa hiyo hapo unaona namna gani tunafanya kazi yetu. Lakini kuna kipindi cha kampeni ambacho vyombo vya habari vina wajibu wa msingi kabisa wa kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi, tunawapa nafasi wagombea wote. Hapo mwanzo umeuliza kwamba wakati mwingine vyombo vinaegemea upande fulani. Ukiangalia tayari kuna sheria ambazo zinabana kwamba ni lazima mfano kama wewe mtu wa TV unapoitisha mdahalo, sheria ile kanuni ni sheria inasema kwamba ukiita labda wafuasi wa chama A na chama B, pia wewe kwa mlingano ule ule wa namba, kama umeita 10 chama A, chama B 10, chama C 10 vile vile. Kwa hiyo kuna sheria zinatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini pia kuna swala la ilani za vyama. Hii jambo la msingi sana. Ili mwananchi aweze kufanya maamuzi ya kupiga kura, lazima aelimishwe kuhusiana na ilani za chama, kwamba chama A kikiingia madarakani kitasimama katika 1, 2, 3. Mwananchi mwenyewe atapima haya yanayosimamiwa, je, yanakwenda kubadilisha maisha yangu au naona jambo katika haya yanayosimamiwa. Kwa hiyo nilipenda niweke huo utangulizi ili uweze kueleweka. Lakini la mwisho kabisa kwenye eneo hilo ni umuhimu wa uchaguzi. Kuna mwananchi mwingine haelewi kabisa kwamba uchaguzi una hatima ya maisha yake, ni muhimu washiriki, na ndio sababu idadi ya wanaojiandikisha ni ndogo, idadi ya wanaojitokeza kupiga kura ni ndogo. Kwa hiyo wanaofanya maamuzi kumchagua kiongozi A wanakuwa ni wachache kuliko wale ambao wanakwenda kuwaongoza. Kwa hiyo wajibu wetu kama waandishi wa habari, wajibu wa msingi kabisa wa vyombo vya habari ni kuelimisha, kuburudisha na kukosea. Tunasema ni traditional role ya media. Sasa hapo kwenye kuelimisha ndo mambo yote haya nimeyazungumza. Nikija kwenye maswali ambayo umesema kuhusiana na sera za vyombo vya habari. Sera za vyombo vya habari zinatofautiana kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Mimi kwenye chombo ambacho nafanyia kazi, mimi sio msemaji wa chombo changu, nasimama hapa kama mwandishi wa habari. Sijaona changamoto. Mimi nafanya kazi kwa kadri ya mazingira na katika kubalansi habari, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kuhusu kuogopa mamlaka, sina uhakika 100%. Hayo ni maoni yao, na mimi maoni yangu ninaona kwamba tunafanya kazi kwa kadri ya mazingira yaliyopo. Na pia ukiangalia ni kwamba hauwezi kukurupuka tu ukaandika kitu fulani kwa sababu tu wewe unataka kufanya hivyo. Lazima utaangalia vyote. Ndio sababu tuna hizo sheria, ndio sababu tuna katiba na tuna sera ambazo zinatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu. Kuhusu maslahi binafsi yanaweza kuwepo kama sekta nyingine ambavyo kuna maslahi binafsi, basi hata kwenye sekta ya habari kuna ambao wanafanya kwa maslahi binafsi. Tumetoka kuzungumzia masuala ya uchawa hapa na masuala ya rushwa. Kuna ambao wanaweza wakawa wanafanya hivyo, lakini tunarudi pale pale kwamba ni lazima wewe kama ambaye umechagua kuwa mwandishi wa habari ubaki katika msingi wa taaluma ili uweze kuitendea haki taaluma yako.
Na vipi kuhusu hili la kwamba waandishi wa habari wanatamani kufanya vizuri zaidi na huenda wanatamani kwa namna moja ama nyingine kuisaidia jamii yao ya Watanzania, lakini kwa mazingira inawanyima uhuru huo wa kufanya hivyo.
Unahisi hilo lipo ama halipo?
Kuna mambo mengi sana yaliyopo hapo, lakini bado mimi naweza kusema kuna nafasi ya kufanya hivyo. Kwa mfano, ukiangalia habari nyingi ambazo waandishi wanashinda kwenye mashindano mbalimbali, ni habari ambazo zimeleta matokeo chanya kwenye jamii. Ni habari ambazo tunasema ni ile public interest journalism. Mfano, ukiangalia habari kama ya Kikokotoo, ni habari ambayo iliibuliwa na chombo cha habari. Ukiangalia mfano habari kama labda ya masoko ya Dar es Salaam yalivyokuwa na hali mbaya na sasa hivi yamejengwa kuwa katika hali nzuri, ni habari ambayo iliibuliwa na chombo cha habari, na kuibuliwa huko kumesaidia mabadiliko ambayo yanamgusa mwananchi wa kawaida kabisa anayefanya kazi pale sokoni. Lakini pia haitoshi, kuna habari nyingi za shule zinaandikwa na shule zinajengwa upya. Kwa hiyo tunapoangalia swala hili tuliangalia katika pande zote. Kuna ambazo labda ni za kisiasa, kuna ambazo ni za kijamii, lakini tuangalie jamii hii inaguswa na siasa tu, inaguswa na mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko. Umeandika habari X kuhusiana na miundombinu, labda fedha pale zimekwenda, zimetengwa na hazikutumika ilivyo inavyostahili. Umeleta mabadiliko, unamsaidia mwananchi, au kama ni hospitali au ni mahali ambako alistahili kupata ile huduma ile bure, labda anatozwa na vitu kama hivyo.
Na vipi kuhusu double standard ya kwamba kuna katika kuripoti habari za vyama vya siasa ya kwamba kuna namna fulani huenda chama fulani kinapendelewa zaidi ama stori zao zinapewa kipaumbele kuliko chama fulani?
Kama nilivyoeleza hapo awali, sheria zipo ambazo zinatuongoza. Lakini unakuta wakati mwingine ni wajibu wetu kabisa kubalance. Lakini inatokea wakati mwingine kuna chama kimoja kina matukio mengi kwa siku, au vyama viwili au vitatu, vingine havionekani kabisa. Mfano tunasema wakati huu wa kujiandikisha, hamasa ya kujiandikisha ilikuwa inafanywa na vyama gani zaidi? Kwa moja kwa moja vile vyama vingine utaviripoti labda siku ya kwanza, siku ya pili, lakini baada ya muda hawana tena maudhui kwa sababu hawajitokezi wala wenyewe huwaoni. Kwa hiyo mwandishi wa habari tunajikuta mara nyingi tunabaki kwenye hivyo vyama. Unakuta chama A labda kina mkutano, vinakuwa na shughuli nyingi, ingawa kimsingi ni wajibu wetu kabisa kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi sawa.
Ambavyo vinakuwa na shughuli mbalimbali.
Na nafasi hiyo, mfano kama kwenye gazeti, uhakikishe kama jana alikuwa tunasema ni lead story, story kubwa inayoongoza, kesho chama fulani kiwe na chenyewe kina lead, au chama fulani au chama fulani. Kama una vyama 22 basi utoe nafasi kote.
Na kunaonekana kwamba waandishi wa habari wa siku hizi wanapenda sana habari za kupewa na sio za kutafuta.
Inawezekana ikawa hivyo, lakini binafsi ukiniuliza mimi ninaona kwamba tuna wajibu wa kutafuta, na sisi tunatafuta.
Wewe unaonaje?
Mimi chombo changu tunatafuta habari ya kupewa inakuwepo pale mezani, lakini lazima ili uendelee kubaki sokoni, ili uuze kwa dunia tulionayo sasa hivi. Mimi nafanya kazi kwenye gazeti, lazima uwe na jicho la ziada kwenye habari unayoiandika.
Na yapi ya zaidi ambayo yanapewa kipaumbele zaidi, hizi za kutafuta ama za kupewa?
Tunatoa kipaumbele zile za kutafuta zaidi, kwa sababu tunasemaga ni habari zetu wenyewe, kwa sababu tunahitaji kwenda sokoni, katika soko ambalo limejaa habari. Sasa kama soko limejaa habari, ukija Jambo yuko live, kesho unakwendaje na hiyo live ya Jambo? Lazima utafute kitu cha ziada ili uweze kuwa tofauti. Kuna tukio mfano kama la Kariakoo leo, huwezi kwenda sawa na alichokiandika Khalifa au alichokiandika Jambo au redio fulani ambayo ilikuwa live. Wewe wa gazeti ambaye unakwenda kumlisha mtu kitu tofauti, lazima yule mteja umpe kitu cha tofauti, au uende habari ya kina ambayo ni tofauti na habari hii ambayo alipata ya haraka haraka.
Lazima uandike habari yako. Tafadhali meza mate kidogo, tafadhali pata mapumziko mafupi. Nije kwako tena ndugu Gerald Hando. Unahisi ni kwa namna gani waandishi wa habari wanaweza kutambua wajibu wao katika kupambana na habari za upotoshaji na uongo, misinformation and disinformation?
Wakati tunaanza mazungumzo, uligundua kwamba karibia kila mmoja kwa namna fulani aligusia ni aina gani ya waandishi ambao tunao. Kiukweli ni kiri mimi hata kwa baadhi ya waandishi ambao mimi wamenizidi sana elimu na ubobevu kwenye hii tasnia, bado naona kuna madhaifu sana ya mmoja mmoja. Na hilo ulizungumza Bwana Odemba, nikwambie tu ukweli, ni swala la utashi wa mmoja mmoja na uwezo wa mmoja mmoja. Tunahitaji kuwa na very competent waandishi kupata hayo nayasema, especially hususan kipindi hiki ambapo kuna kila aina ya habari zinazochangamana. Yaani kuweza kujua habari hii ni sahihi kweli kunahitaji kwa kweli uwezo wa mmoja mmoja wa kutosha.
na uelewa mpana. Kwa hiyo bahati mbaya sana hata mimi nimeona tunazalisha kidogo waandishi wa habari ambao bahati mbaya wanakosa vigezo vya kutosha vya kuweza kukidhi uhitaji huo kwenye eneo hilo, kuchimbua na kuelewa habari. Yaani mtu anaweza kutazama habari akaona hii ina changamoto hii. Hilo kwa kweli ni kweli kuna shida. Kwa hiyo nadhani tunapozalisha waandishi wetu wa habari pamulikwe zaidi. Nguvu inayotumika huku kwingine na pengine itumike huko upande mwingine kuona jinsi gani kule tunapotoa waandishi kunatoa waandishi wazuri ambao wanaendana na zama na nyakati na uhitaji wa nyakati, kwa sababu tunahitaji kweli waandishi ambao wako vizuri kwenda na kasi ya sasa hivi ya uhitaji wa habari.
Ni mbinu gani ambazo waandishi wa habari wanapaswa kuzitumia ili kuzuia na kufichua usambazaji wa taarifa za uongo au propaganda zinazoweza kuathiri uchaguzi huu tunaoelekea, ndugu Gerald?
Katika siku za karibuni hapa nimeona kuna baadhi ya vyombo vya habari vinajaribu kutoa tena ninataja moja kwa moja kama Jamii Forum, wamekuwa mstari wa mbele sana kujaribu kuwafungua waandishi wa habari na watu wengine wa kawaida kuweza kubaini aina ya habari na habari gani inatakiwa iende, kwa hiyo kutazama kuepusha kupotosha na kupeleka habari ambazo hazistahili, kwa sababu kiukweli kabisa ni kipindi hiki ndipo ambapo kuna habari nyingi tunasema fake news zinapitishwa. Kwa hiyo tufuate miongozo, lakini kikubwa ni kujiongeza sisi wenyewe. Hilo Odemba sikufichi, kama ujiongeze wewe mwenyewe nyakati hizi hakuna namna nyingine, ni kujiongeza wewe mwenyewe, kuongeza upana wa uelewa na utambuzi wako mwenyewe binafsi. Kwa ni jukumu la mwandishi wa habari mmoja mmoja na usimamizi madhubuti katika vyombo husika, kwa sababu unaweza kukuta hata katika chombo kutoka juu mpaka kufika hapa chini, kama kuna changamoto ambayo tumeiona ipo na tunaiona, unakuta habari mpaka kwenye gazeti inatoka kabisa, ukitazama unaona kumeyumba.
Lakini ukitazama
Sasa sijafika kwingineko huko. Kwa hiyo nadhani hilo ni changamoto.
Sasa hapo sasa wewe kama mwandishi wa habari, jukumu lako ni lipi hasa, ama unafanya nini sasa kuzuia, ambao ukitazama kama ambavyo unasema unaona hapa haijakaa sawa? Jukumu lako ni kubwa.
Ni kuwa na vyanzo vingi, kuangalia huku na huku, na kikubwa ni kuwa na vyanzo vingi, na uzuri sasa hivi hali halisi inaruhusu kuweza kuthibitisha kwa kupitia vyanzo vingi vingi. Kwa hiyo waandishi tu hapana kama nyakati zenyewe zilivyokuwa pana. Mimi binafsi yangu napitia vyanzo vingi kwa habari moja. Sijiridhishi haraka kwa habari moja, kwa chanzo kimoja.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Khalifa. Upotoshaji ambao unaonekana sasa huenda pengine kufanywa ama kusababishwa na vyombo vya habari ambavyo kimsingi inaleta athari kubwa kwa jamii, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Wewe unazungumziaje kuhusu habari potofu, fake news?
Shukrani sana. So kabla ya kujibu hilo swali, umemuuliza Brother Gerard ni tool gani tunaweza kutumia waandishi kukabiliana na habari za upotoshaji, na nadhani kunaweza kuwa kuna tools nyingi, lakini muhimu kabisa ni kufanya verification. Brother Gerard ameizungumzia, yeah, Brother Gerard ameizungumzia kwamba kuwa na sources wengi, kuwa na vyanzo vingi, you have to verify na kutokuwa na haraka ya kutaka ku break news.
Kuthibitisha.
Mwisho wa siku tumeona ukitaka kuharakisha kuwalisha watu maudhui, mara nyingi unawalisha maudhui ambayo ni ya upotoshaji, ni ya uongo. So nadhani ni muhimu sana kwa waandishi wa habari ku verify. Lakini swali lako la pili, mi ni hilo swali liloweza, mi kusema kweli lazima nikiri vyombo vya habari tunachangia kwenye kupotosha.
Vyombo vya habari sisi kama sisi ndio tunapotosha
Ndio vyombo vya habari tunapotosha kwa kiwango kikubwa sana, niseme ukweli.
kwa namna gani?
Na hili nilishawahi kuliibua mimi mwenyewe binafsi kupitia akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Na tunapotosha vipi? Tunapotosha sana sana kwa kuto kuwapatia wananchi habari kwa ukamilifu, kwa ukamilifu wake. Na mara nyingi tunapotosha kwa kutoa muktadha kwenye habari tunazoziripoti. Unakuta unasikitika kusema kweli ukiangalia taarifa ya habari kwa mfano ya saa 2, habari jinsi inavyoripotiwa. Kwa mfano nitatoa tu mfano habari, Upotoshaji mkubwa sana ambao mimi niliuona kwenye namna ambavyo vyombo vya habari vinafanya kazi yao ni kwenye maandamano ya Chadema ambayo wengine wanasema yalishindwa kuendelea au kutokuendelea. Na natamani sana taasisi hata kama ni vyuo vikuu vinavyofundisha uandishi wa habari wende wakafanye utafiti namna vyombo vya habari walivyoripoti kuhusiana na ile tukio, especially ile siku kwa mfano kama maandamano ni kesho, zile taarifa za habari za saa 2 za ile siku iliyotangulia ilikuwa ni upotoshaji kabisa. Ni kama vile kuonesha kwamba Watanzania hawahitaji hiki kitu, habari hazina pande zote, hakuna uchambuzi, hakuna muktadha. Kwa nini kwa mfano Chadema waliamua kuitisha hicho kilicho walichoitisha, sababu iliyopelekea wao kutaka kuitisha maandamano. Kwa hiyo unaposhindwa kuwapa wananchi habari kwa ukamilifu wake, ina maana kwamba you miss or disinform them by omission.
Yes.
Yani unawapotosha kwa kuwanyima baadhi ya taarifa fulani, na hivyo unawaacha kuwa less or uninformed kabisa. Na hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu watu tunapenda kuzungumza chombo cha habari kazi yake ni kumburudisha, kumhabarisha, kumwelimisha, lakini kusema kweli chombo cha habari unachotakiwa kufanya ni kuwapatia watu taarifa sahihi kuhusiana na vitu vinavyoendelea, kuwawezesha kuarrive, kufikia hitimisho lao wao wenyewe bila kuwa influence wewe.
Nashukuru sana.
Na sasa unapoandika habari ukaamua kwa makusudi kutokuweka habari fulani au muktadha fulani, huo mimi naweza nikasema ni upotoshaji. Na kusema kweli Tanzania tunafanya sana hilo. Sasa tunafanya hivyo kwa sababu gani tena? Narudi kule kule mwanzo, ni kwa sababu ya hofu. Vyombo vya habari vina hofu. Dada Salome hataki kuzungumza hivyo hapa, lakini kusema kweli kuna hofu. Wanapotosha kwa sababu wanaona tukiandika ukweli tutaudhi baadhi ya watu fulani, na hivyo tunaweza tukachukuliwa hatua fulani.
Nije kwako ndugu John Marwa. Sheria na mazingira ya kazi kwa sisi waandishi wa habari. Je, ukitazama sheria za uchunguzi zilizopo zinawawezesha vipi waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo kuogofya chochote, hasa wakati wa uchaguzi ambao kimsingi vyombo mbalimbali wakati mwingine vinakuwa vikifungiwa, vingine vikipewa mahonyo kama ambavyo umesema. Sasa hali kama hiyo, sheria na mazingira hayo unayaonaje? Ni rafiki kwa waandishi wa habari?
Sheria ambazo zinatulinda waandishi wa habari hazitekelezwi. Naweza kutoa mfano. Waandishi wa habari tunapokwenda kutafuta habari, yule kiongozi au yule mtu ambaye ni authority wa kutoa habari, asipotoa habari, hakuna mahali popote sheria inamwajibisha. Lakini sisi waandishi wa habari, usipomwendea huyo mtu ukatoa habari, lungu litakujia mapema sana. Kwa hiyo yani hatua zitachukuliwa dhidi yako haraka sana, lakini wewe ukinyimwa habari inakuwa ni tatizo. Mimi natoa mfano, mambo yote mimi nasema nina mifano nayo. Jana pale Ubungo kulikuwa na watu wamekwenda kusubiri rufaa zao kwa katibu tawala wa wilaya. Mpaka saa 2 usiku, saa 3 usiku walikuwepo pale. Sisi tulipopata taarifa hiyo kwamba kuna riot iko pale, sisi tukapeleka waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamefika kukutana na wale watu wale wagombea wa Chadema wanalalamika dhidi ya katibu tawala kwamba mbona majibu hautupi mpaka usiku huu, nini shida? Sisi tutaka tujue hatima yetu. Sasa tukaanza kuwa interview wale watu. Alikuja OCD wa Kimara Akamtoa nje mwandishi wetu wa habari. Akamwambia huruhusiwi kuingia hapa. Akamtoa nje. Yule mwandishi alivyotaka kubishana akamwambia nitakunyang'anya hivyo vifaa. Kwa hiyo akazuiliwa kufanya ile kazi. Nilivyokwenda, bahati nzuri nilipopata taarifa nikampigia DC wa Ubungo kwamba bwana mwandishi wetu ana OCD wako anatufanyia fujo. Akasema ngoja nitakupigia, ngoja nimpigie nitakurudia. Of course hakunirudia. Ukiona mazingira kama hayo, nilisema pale mwanzo kwamba mtu mwingine naona ni hofu sasa. Sasa mimi tena naanza kukamatwa na polisi, kuingia kwenye migogoro, ili nirudi salama nyumbani, ngoja niachane nalo hili. Kwa hiyo sheria inatutaka sisi tufanye kazi zetu za habari. Tena akasema kitu kimoja, Salome ndo ninasaidia. Nani amekupa kibali cha kuingia humu mwandishi wa habari? Ofisi ya umma hiyo. OCD anasema maneno haya. Nani amekupa kibali kuingia hapa ofisi ya umma? Ukibishana naye utaambiwa wewe ni mkorofi. Katika mazingira hayo, sheria zinatulindaje sisi waandishi wa habari? Na tukilalamika kwa mamlaka, hawa watu wanachukuliwa hatua gani? Lakini kuta sasa wewe mwandishi wa habari umeteleza, wanakunyosha. Katika mazingira hayo, hata hiki tunachosema hapa kwamba tuna wajibu wetu katika huu uchaguzi. Kila mtu hapa amesema haya tunafanya, tumefanya, lakini kiukweli ni kwamba wajibu tulioutekeleza sisi katika huu uchaguzi mpaka sasa ni wajibu wa kuambia wananchi kile ambacho watawala au serikali au wasimamizi wa uchaguzi wanataka kiende kwa wananchi.
Lakini sio uhalisia wa kile ambacho wananchi wanapaswa kupata.
Sio kile ambacho kinatokea on the ground. Kwa mfano, mimi nataka nitoe challenge tu kwa vyombo vya habari vya Tanzania, nikiwemo mimi. Ni vyombo vya habari vingapi na kwa nafasi gani vimechukulia ukubwa wa matatizo, malalamiko ya wagombea ambao wanalalamika kwamba hawajatendewa haki katika mchakato huu. Whether ni malalamiko yao ni ya kweli au sio ya kweli. Vyombo vya habari tumechukua hatua gani ya kufanya analysis? Lakini ukija kwamba vyombo vya habari vimefanya kazi gani kuhabarisha umma wanachosema wasimamizi au wanachosema waziri mwenye dhamana, hiyo ni excellent. Tunarudi pale pale kwamba sisi tumekuwa kisemeo cha tabaka tawala, lakini tabaka tawaliwa tumelitelekeza kwa sababu ziko nyingi.
Nakushukuru sana. Salome, swala la uhuru wa vyombo vya habari, swala la uhuru wa waandishi wa habari pamoja na usalama wao, hasa wakati wa uchaguzi, katika kuripoti kwa wazi pasipo kuogofya chochote, penye ukweli mpaka sehemu ya ukweli, penye kukosoa mpaka kukosolewa. Unatazamaje uhuru huo? Je, waandishi wa habari wa Tanzania wana uhuru huo kwa kiwango gani?
Asante. Ulivyomalizia hapo kiwango napata ukakasi kidogo. Nimepimaje? Ni swali ambalo litafuata kwa sababu nikikwambia labda 80%, 90% kwa base gani ya research. Lakini nitazungumza tu kwa jumla. Lakini kabla sijaenda huko, kuna swala ambalo John ameligusia hapa la sheria tunazotumia kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Chanzo kisipokupa habari. Nikasema tu nimwambie John kwamba tuna sheria ya Access to Information mwaka 2017 kama nakumbuka vizuri, na kanuni zake. Na ile sheria imetoa mwongozo, ikiwa utanyimwa taarifa unaweza mpaka kufungua kesi mahakamani. Kwa hiyo kama John ulikutana na hiyo kashkashi, ulipaswa pia utumie sheria hiyo ya haki ya kupata taarifa. Na hii sheria sio kwa waandishi wa habari, ni hata jamii pale inapohitaji taarifa. Sasa bahati mbaya sana sisi waandishi wa habari sidhani kama tumewahi kufungua kesi. Na sio kufungua kesi tu, hata kufuata ule mwongozo, kwa sababu ukiisoma ile kanuni mwisho kuna Namna ya kuwasilisha maswali kwa source, kwa chanzo chako cha habari, ili aweze kuyajibu na uwe na ushahidi kwamba nilimpelekea maswali haya na hayakujibiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku moja tujitahidi mara chache chache kufuata huo utaratibu, huenda ikatusaidia kuwa na ushahidi na kufungua kesi dhidi ya taasisi fulani ikawa mfano kwa taasisi nyingine katika kutoa taarifa kwa umma. Lakini swala lingine ni swala la chombo gani labda kimeandika malalamiko ya wagombea. Mimi naweza kusema chombo changu tumeandika. Na tumeandika mfululizo yale ambayo yalikuwa yanajitokeza.
Ukiachilia mbali chombo chako, nadhani yeye alizungumza kwa upana zaidi ya kwamba je, muktadha huo kama vyombo vya habari tumelibeba kwa uzito wake, ama tulikuwa tukitoa yale ambayo kama ambavyo amesema kwamba maelekezo ya TAMISEMI ama maelezo yanayotolewa na mamlaka.
Kama nilivyosema hapo awali, kipimo ni kigumu sana. Ndio sababu nimeanza na kipimo cha chombo changu, kwamba chombo changu sisi tumeripoti. Na pia kuna vyombo vingine niliona vimeripoti. Kuna ambavyo havijaripoti kwa sababu zao, lakini sio kwamba hatujaripoti kabisa, tumeripoti. Nikirudi sasa kwenye swali ambalo umeniuliza kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari, nikiwa na kulinganisha, mimi nimefanya kazi kwenye awamu tofauti tofauti za nchi. Nikilinganisha awamu iliyopita na sasa hivi, nitakwambia kuna afadhali. Hata sasa hivi kusimama hapa tunazungumza kwenye mdahalo kama huu ni afadhali. Inawezekana kuna nyakati ambazo tungeshindwa kusimama hapa tukajadiliana masuala ya taaluma yetu ya habari. Mara tu baada ya lile tangazo kutoka, inawezekana labda tusingesimama hapa kuzungumza. Kwa hiyo mimi nitakwambia kuna mabadiliko ingawa natambua kuna changamoto, na changamoto hazikosekani popote pale. Hata ukiangalia mfano na changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo ni changamoto kwamba pale kama kuna vyombo vimefungiwa.
Changamoto zipi ambazo wewe unaziona?
Mfano tumeona hivi karibuni wenzetu walifungiwa. Lakini kuna vyombo ambavyo vimeonywa. Hizo ni changamoto ambazo tunaziona. Na katika hayo yote inawezekana kweli aidha walikosea au labda hawakukosea. Kwa hiyo yote yanawezekana. Na ukiangalia mfano nchi kama ya Msumbiji ambao sasa hivi wana uchaguzi, kasi ya waandishi wa habari wanaokamatwa, waandishi wanaouawa, matukio yanayoendelea na madhila mbalimbali wanaopitia waandishi wa habari, ukilinganisha na hapa nchini utasema kuna afadhali kubwa sana. Angalau unaweza ukaripoti hata malalamiko tu yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hiyo linganisha labda na 2016, chombo gani kilikuwa kinathubutu hata kuripoti tu kwa uchache kwamba angalau wameripoti. Na tukumbuke tumezungumza hapa kwamba vyombo vya habari vina changamoto mbalimbali ikiwemo za kiuchumi, inawezekana pia ikawa ni sababu mojawapo. Lakini pia kuhusu swala la usalama wa waandishi wa habari, inawezekana labda kuna changamoto za kiusalama, lakini kwa hivi karibuni MCT walitoa taarifa wakionyesha kuna madhila mbalimbali waandishi wamepitia, ambayo pia ni changamoto kwenye usalama wao katika kutekeleza majukumu yao. Hilo ni eneo ambalo lina changamoto fulani fulani ambalo ni lazima sisi kama waandishi wa habari au taasisi za habari lazima tupaze sauti kusema hapana kwenye yale ambayo tunaona sio hapana, na yale yanayokiuka misingi ya sheria tuseme kwamba yarudi katika msingi wa sheria. Na ukiangalia mfano sheria ya huduma za habari imeunda chombo ambacho kitakuwa kazi yake ni kuwa credit waandishi wa habari. Na tayari ile kamati imeshatangazwa na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuanza kazi, kwa ajili ya kuwasikiliza waandishi wa habari na vitu kama hivyo ambao tutaunda sisi wenyewe waandishi wa habari. Lakini pia uhuru wa waandishi wa habari pale mwanzo ilikuwa ni vyombo vya habari, ndio mambo kama yale ambayo nimesema yote yako 50-50. Changamoto zipo.
Umegusia swala la kwamba hata hivi karibuni kuna baadhi ya wenzenu ama baadhi ya wenzetu walifungiwa. Na vipi kuhusu ushirikiano pale ambapo kama chombo cha habari unaona kabisa kwamba wenzetu hapa wamefungiwa kwa sababu moja ama nyingine, lakini lile sababu hata ninyi mkilitathmini unaona kabisa kwenye hili wameonewa na hapa walikuwa sahihi kufanya kile walichokisema. Ukimya ule wa vyombo vingine pale wenzao ama wanapopatwa na shida, tumeona jambo walifungiwa, walipewa barua la honyo hivi karibuni, lakini Mwananchi nao walifanyiwa hivyo. Ile ushirikiano ya kwamba sasa pengine hili limefanyika, sisi kama vyombo vya habari tunalaani kitendo hiki.
Hilo sasa linarudi kwetu sisi kama wanataaluma kwamba je, tuna ile solidarity voice inapotokea tatizo la mwenzetu Au tunaona hilo ni tatizo lake, ni chombo chake, hayatuhusu.
Alituhusu.
Lakini unaposema hayatuhusu, ipo siku yatakuhusu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapaswa tujitathmini na turudi kwenye mstari wa kusimama pamoja kama wanataaluma. Pale ambako linapotokea changamoto lazima tuseme kwamba hili hapana, au pale ambako tunaona kwamba tunahitaji kuwa na mazungumzo zaidi. Nitakwambia mifano kadhaa. Wakati tuna hizi sheria za huduma za habari, sheria hizi nyingine karibia 5 zinazosimamia taaluma ya habari na kanuni zake, kulikuwa na changamoto nyingi zinajitokeza. Mambo ambayo yalifanyika, mfano taasisi za habari ikiwemo taasisi ambayo mimi ni mwenyekiti wake, tumekuwa mara nyingi tukiengage na serikali kwenye mazungumzo, tukiamini kwamba katika kuzungumzo tutaambiana kuna hili na hili halijakaa sawa, hili tunafikiri lingekaa hivi, na wao watasema labda hili lingekaa hivi ingekuwa vizuri zaidi. Mwisho wa siku tulifika kwenye ile hatua ya upate kidogo na mimi nipate kidogo, sio kwamba upate vyote 100%. Na hatua hiyo tuliona kwamba imezaa matunda zaidi kuliko ile hatua ya kufukuzana na kukemeana na matamko makali makali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi kama waandishi wa habari tunapaswa sana kuwa na professional solidarity. Chombo cha maalum cha kusimamia sisi kimeshaundwa na kimekuwa na ujumuishi wa waandishi wa habari wenzetu. Naamini watatuleta pamoja sasa ili tuyazungumze madhila na changamoto na mazuri yaliyopo kwenye taaluma hii na namna gani tunaweza kuboresha ili changamoto fulani fulani tuziondoe, ingawa haziwezi kuisha, kwa sababu katika majukumu yetu kama waandishi wa habari mojawapo ni kukosoa. Hapo kwenye kukosoa sasa ndio kunaweza kukafurahisha au kukachukiza. Changamoto lazima zijitokeze.
Nakushukuru sana Gerard.
Naam.
Salome amesema kwamba moja vile vile kati ya jukumu kubwa na muhimu kwetu kama waandishi wa habari ni swala la kukosoa, ya kwamba pale tunapoona ya kwamba hapa hapajaenda sawa, tunapaswa kutoa na kupaza sauti zetu na kukemea ya kwamba hapa mambo hayajaenda vizuri. Hili swala la kukosoa, kuna kusifia, lakini iweke pembeni. Hili swala la kukosoa unalionaje?
Nadhani moja kati ya misingi mikuu ya uwepo wa vyombo vya habari ni hilo, kukosoa.
Tunaifanya.
Kukosoa kwa minajili ya kujenga.
Tunaifanya.
Na ndicho ambacho kina ndo msingi hata pengine kama mazungumzo haya, kwamba sheria zilizopo, kanuni zilizopo zinaendelea mara nyingine kutupa wakati mgumu, hata pengine kutaka hata kutuelekeza tukosoje, tukosoe kwa lugha gani. Kwa mimi nikiri tu kwenye kukosoa tunabanana sana, tunabanwa sana.
Sasa
Tunabanwa sana. Kwa hiyo lakini ile kiu na hamu ya kukosoa kwa vyombo vya habari mimi naiona. Lakini ni kama alivyosema mapokeo mara nyingine inatupa wakati mgumu kutokana na zile kanuni ambazo tunazo sisi zinazozungukia tasnia yetu. Kiukweli huwa zinachanganya sana. Kwa hiyo hata mara nyingine kutufanya sisi wenyewe kushindwa kuelewa. Nimemsikia hapa Khalifa anazungumza, unakuta umeandika habari kabisa, unaiona kabisa habari imeshiba, imeenea, lakini inakuletea matatizo. Sembuse kukosoa. Kwa hiyo ni wazi bado kwenye kukosoa tuna changamoto, nikiri tuna changamoto.
Na sasa kama waandishi wa habari mmejiandaa vipi kukabiliana na changamoto za aina hizo ambazo unahisi kabisa hapa panahitaji kukosolewa, lakini unashindwa wedha kwa kuogofya vitisho kutoka kwa wanasiasa, hasa kwa kipindi hiki cha uchaguzi?
Mimi naamini kabisa na bila kubumunya, naungana mkono na Salome kwamba haijalishi nyakati ngumu zipo kiasi gani, lazima waandishi wa habari waendelee kufanyika, na lazima waandishi wa habari waendelee kufanyika, utafute na wewe mbinu humo humo za kuendelea kuifanya kazi ile hata katika mazingira magumu kiasi gani. Lakini kikubwa tujitahidi kufikisha lile lengo, likiwemo hilo kuu la msingi la kukosoa, la kukemea na la kurekebisha. Kwa hiyo mimi naamini tutafute namna zozote zile. Bahati mbaya amekosekana Masudi Kipanya hapa. Ni njia moja hapo tunaiona nzuri ambayo hata nyakati ngumu kiasi gani bado anaendelea kukosoa. Kwa hiyo nafikiri tusichoke, tuendelee kuwa wabishi na wagumu kwenye eneo hilo vile vile.
Unahisi kwa nini waandishi wa habari wameacha kufanya Habari za uchunguzi kipindi cha uchaguzi?
Mimi sina hakika sana, lakini Odemba, mimi nikwambie tu ukweli. Ukiangalia haraka haraka hamu au idadi ya watu waandishi wa habari wanaopenda kufanya habari hizo inaenda ikiisha. Hiyo inapotea kwa ujumla wake. Yaani sio tu kipindi hichi.
Imeanza kupotea muda mrefu.
Yani hamu, yani sioni kama tunazalisha tena aina ya waandishi. Yaani kizazi cha waandishi wa uchunguzi imekwisha. Ukiniuliza mimi.
Lakini na sasa tumekubali kwamba liishe hivyo hivyo, ama tuna jukumu la kufanya jambo fulani sasa hata
Huu ni mjadala wa pembeni ambao na yeye ndani yake kuna mengi yanakuja yakiwemo ya njaa na vitu kama hivyo. Kwa kiukweli watu wengi sasa hivi hawapo tena upande huo. Hawapo upande huo, labda si tufanye sasa utafiti wa kujua nini kimesababisha watu wapoteze hiyo. Uandishi wa kiuchunguzi kwa kweli sasa hivi si actually siuoni kabisa, niwe mkweli.
Nakushukuru sana Khalifa.
Yes.
Uandishi wa kiuchunguzi, Hando anasema sio tu kwamba kwa sasa, lakini hilo lilishakwisha muda mrefu, na hata huenda pengine tunalisahau sasa kwamba kuna kakipengele kinaitwa habari za kiuchunguzi. Unahisi kwa nini habari za kiuchunguzi sasa zimepungua tofauti na kipindi cha nyuma kama ambavyo tulikuwa tukishuhudia? Lakini tukienda hata katika mataifa ya jirani, tunaona wenzetu Kenya hapa jinsi ambavyo kwa kiwango kikubwa wanafanya jitihada kubwa ya kufanya habari za kiuchunguzi, na tumeona mara kadhaa hata wakikosoa mamlaka, lakini vile vile hata wakiibua mambo za siri ambazo pengine mamlaka wasingeweza kuyasema. Nikitolea mfano, walizungumza kuhusu safari za Rais Ruto na wakaeleza na gharama A to Z, wakidai kabisa kwamba haya ni kodi za wananchi.
Ili ukidhi jina la uandishi ni lazima uwe kuna element ya uchunguzi ndani yake. Hata Da Salome hapa atakwambia kabisa kwamba habari nyingi ambazo yeye anaziedit na anazichapisha kwenye gazeti la Nipashe ni habari za uchunguzi. Kwa sababu uchunguzi ni nini? Uchunguzi maana yake ni kuhakikisha kwamba unachimba na kupata all the facts na all the information, unazichakata na nini na nini. Kwa hiyo tu vyombo vya habari vinafanya licha ya hayo mazingira magumu ambayo nimeelezea. Sasa kwa kiwango gani? Kiwango ni ambacho tunadhani kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi, na ni kufanya uandishi wa habari, sio habari mambo haya, habari za uchunguzi, habari za nini. Tufanye tu uandishi wa habari. I mean, ule uandishi wa habari ambao tunapaswa kuufanya, tuufanye. Na mbali na masuala ya mazingira na masheria makandamizi na makanuni, kuna ishu ya uwezo nilizungumza kule mwanzo. Na pengine hii ndio pointi ambayo Brother Gerald alikuwa anaigusia kwamba kwa mujibu wa maoni yake, na mimi nadhani kunaweza kuwa kuna ukweli kidogo, kwamba uwezo miongoni mwetu sisi waandishi wachanga tunaokuja sasa, ambao tunakuja kuchukua mikoba ya kina Brother Gerald na kina Sister Salome, uwezo wetu kusema kweli hauridhishi.
Salome.
Umeelewa? So hiyo inaweza ikaanzia kwenye vyuo vikuu tunavyosoma, lakini hata kwenye newsrooms ambazo tunafanya kazi. Unajua zamani ulikuwa ukienda newsroom unakutana na wakongwe, umeona wamekaa pale wanakufunda, wanakupitisha kwenye mchakato wa namna unavyoweza kufanya kazi. Sasa hivi kwa bahati mbaya, na hiyo ni pengine kwa sababu za kiuchumi, hawa wakongwe wengi sasa hivi kwenye newsroom hawapo. Kuna vijana wapya kama hivi mimi, pengine uwezo wangu wa kuwatengeneza waandishi wakawa vizuri zaidi si mzuri pengine kama kina Jenerali kwa mfano, ndo wangekuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo hapo. Kwa nadhani tushambulie masera na makanuni na sheria kandamizi ambayo yanatufanya tunakuwa na woga na hofu ya kufanya kazi zetu kwa uhuru, lakini pia lazima we have to look internally, tuangalie swala zima la uwezo na vyombo vya habari vinachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba vinawajengea waandishi wao uwezo which is necessary kuweza kuwawezesha kufanya ule uandishi wa habari ambao jamii inategemea vyombo vya habari viufanye.
Nakushukuru sana John. Ni vipi waandishi wa habari wanaweza kuhakikisha uwazi, usawa, uwajibikaji katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, huku wakizingatia taaluma na miiko ya uandishi wa habari?
Waandishi wa habari watimize wajibu wao wa kitaaluma. Tukitimiza wajibu wetu wa kitaaluma, hatutakuwa na double standard. Hatutaandika habari za tabaka tawala, kwa sababu taaluma inatutaka tuandike habari zote, hata za wale wananchi. Kwa hiyo basi, ili tutimize hayo, turudi kwenye misingi ya taaluma. Tukitoka kwenye misingi ya taaluma, hatutapata hicho ambacho tunakitaka. Sasa kurudi kwenye misingi ya taaluma ni ngumu sana. Ni safari ngumu sana. Lakini tusikubali kutoka kwenye misingi ya taaluma kwa sababu tu kuwafurahisha watu.
John, taaluma yetu ya uandishi wa habari haituruhusu kuonyesha upande wetu wa kisiasa waziwazi. Tumeshuhudia na tunaendelea kushuhudia baadhi ya waandishi wa habari wenzetu wakionyesha upande wao moja kwa moja, na wengine tunawashuhudia kwenye majukwaa mbalimbali za kisiasa na za vyama vya siasa, tena wakivalia sare za vyama hivyo. Kesho asubuhi tunawaona wako kwenye runinga, wako kwenye redio, wako kwenye magazeti, na wameonyesha wazi kabisa kwamba wao ni mwanachama wa chama fulani. Ni haki yake kimsingi kwamba ana uwezo wa kuchagua chama, lakini tukija kwenye taaluma hairuhusu hilo, na watu hawa bado tunawaona. Je, ni kwamba mamlaka zinazoongoza vyombo vya habari ama taaluma ya uandishi wa habari wameshindwa kusimamia misingi hiyo ya kitaaluma, ama ni kwa kuwa wenda wale ni wa chama fulani wanashindwa kuwaadhibu? Ama tatizo liko wapi hapa, ndugu John Marwa?
Dada Salome amesema tuna ithibati, bodi ya ithibati. Haikuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukasema watu waandishi walikuwa wanajiendea tu. Lakini nachokijua hapa, hata kama tuna bodi ya ithibati, nguvu ya kujipendekeza kwa ajili ya maslahi binafsi ni kubwa sana kwa waandishi wa habari, kiasi kwamba hata maadili ya taaluma, hata kama kuna sheria, kuna kanuni, na bahati mbaya sana kama wanajipendekeza kwa watu walioko madarakani, ni ngumu sana hawa watu kushughulikiwa na sheria na kanuni kama zipo ambazo zina wakataza. Lakini kama ni waandishi ambao wangekuwa wanajiassociate na vyama ambavyo sio ruling class, wangekuwa washashughulikiwa. Na tunaona wanashughulikiwa. Mimi nasema tu hapa, Khalifa amesema kaka Gerald alipata matatizo. Gerald alikosoa ruling class akapata matatizo. Lakini Gerald akisifia ruling class hatuoni matatizo. Kwa hiyo leo Gerald anaweza kupanda jukwani, mfano anasema ana t-shirt ya kijani, huwezi kupata matatizo kwa sababu ni ruling class. Lakini huyo kesho apande na bendera ambayo sio ruling class, ataambiwa sasa wewe unatuletea shida hapa.
Ruling party.
Yes.
Kwa hiyo hapa kuna double standard.
Exactly. Na mimi naichukia sana double standard. Naomba waandishi wa habari turudi kwenye misingi ya uandishi.
Sasa hapo ni swala la sisi, ndio ile tunarudi kwenye solidarity, professional solidarity. Sisi kama wanataaluma tumekemea kiasi gani hayo yanayofanyika. Kwa tuanze na sisi,
Unaweza ukatumia nafasi hii kuikemea.
kusema hapana, kwamba si sahihi kuvaa sare ya chama. Mimi binafsi Huwezi kunikuta nimevaa sare ya chama. Huwezi kunikuta ninaonyesha mapenzi ya chama ambacho ninaona sera zake zinanivutia sana. Kwa sababu ninaamini kabisa kwamba jamii yote inanihitaji. Na sio hapo tu, angalia ushabiki uliopo kwenye swala la Yanga na Simba. Iko wazi wazi. Na yenyewe hairuhusiwi kitaaluma kwa sababu unaegemea upande mmoja na unaumiza upande mwingine.
Upande fulani.
Ndio raha labda na karaha ya kuwa mwandishi wa habari, kwa sababu kuna vitu utavikosa kwa sababu ya taaluma tu uliochagua kuisomea. Otherwise utoke kwenye taaluma ya uandishi wa habari ukafanye kazi nyingine, kwa sababu hii tunasema ni noble professional.
Ufanye kazi nyingine.
Mpaka inaitwa noble professional, maana yake kuna misingi yake ambayo ni ya dunia, tunasema ni universal, alafu kuna yale ambayo tumekubaliana ndani ya nchi katika operesheni zetu. Lakini natamani kidogo kuzungumzia maeneo yale ambayo umewauliza wenzangu. Swala la tunawezaje kwenda mbele. Vyuoni tunasoma, tunasema naweza kuziita ni navigation skills, kwamba namna gani mwandishi wa habari unaweza bado kukusanya taarifa katika mazingira magumu, lakini tunaambiwa usalama wako kwanza, na ndicho tunachofundishwa. Umekwenda kwenye eneo la vurugu, usalama wako kwanza, lakini navigation skill ni muhimu sana, namna gani ya kupata taarifa. Kuhusu habari za uchunguzi, nitakwambia tunafanya. Wiki 3 zilizopita gazeti letu la Nipashe tume run series ya siku 3 na follow up kuhusiana na kero kubwa iliyopo kwenye mikopo ya mtandaoni. Mikopo hii ya mtandaoni ilikuwa haisimamiwi, haina kanuni, haina sheria, wanaoperate tu katika space yetu pasipo kusimamiwa na yeyote. Lakini mbaya zaidi, wanaingilia taarifa binafsi za watu. Watu wanatukanwa, wanakutana na madhila, familia zimeharibika, watu wamedhalilishwa kwa kuwekewa picha chafu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mbaya zaidi, wanaingilia mpaka taarifa zako kwenye Google na kuchukua mawasiliano yako yote. Hiyo habari tumeiandika, ni habari ya uchunguzi. Gazeti langu la Nipashe tumeandika hiyo habari kwa kina, na tayari tunavyozungumza tayari kuna impact imeonekana. Mwongozo umetolewa, hawa watu wa mikopo mtandaoni wanasajiliwa. Utasema kwamba chombo cha habari hakifanya habari za uchunguzi. Inawezekana hatusomi kila siku kwa kuamini kwamba labda magazeti yamekufa, tunabaki kwenye mitandao hii midogo midogo. Lakini naamini hata huko mtandaoni habari zinafanyika, inawezekana sio kila siku lakini zinafanyika. Swala la misinformation na disinformation na fake news, sasa hivi kuna artificial intelligence tools nyingi sana za kukusaidia wewe mwandishi wa habari kuverify. Maana yake nini? Chombo cha habari kinapaswa kuwekeza kwenye hilo, kwa sababu tuko kwenye dunia tunasema ya demokrasia ya taarifa. Taarifa ni nyingi sana, huwezi kuchukua kila taarifa. Na ndio sababu pale mwanzo nilisema kwamba pamoja na kwamba tunaonekana labda, ingawa hakuna utafiti, tumepoteza mvuto, lakini wananchi hawa hawa wakitaka kujua ukweli wa taarifa fulani lazima warudi kwetu, waangalie, je, gazeti fulani au redio fulani imetangaza hii habari au wamerusha kwenye mtandao wao wa kijamii. Leo tunazungumzia tukio la Kariakoo, lakini anaweza akatokea mtu akatengeneza tukio, akatengeneza picha kwa kutumia artificial intelligence tools na akatuaminisha kwamba ile ni kweli, wakati ametumia tools za teknolojia tu. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo lazima tu accommodate mabadiliko. Changamoto kubwa inakuja ni kwenye bei za hizi artificial intelligence tools. Ni unakitaka zile za hali ya juu utatumia bure kwa muda mfupi, baada ya hapo unatakiwa ulipie. Lakini swala lingine ni kwamba tulizungumzia kwamba wale wakongwe hawapo newsroom, mwenzangu alizungumza pale. Ni lazima sisi kama wanataaluma, tunaiona taaluma ina changamoto nyingi ambazo tunazijadili hapa leo hii. Tunafanya nini sasa kwenda mbele? Ni lazima tuwe na mentorship program kwenye vyombo vyetu vya habari au taaluma tu kwa ujumla, tuwe na huo utaratibu wa kupika kizazi ili tuache urithi ulio mzuri. Wanasema lazima kuwe na succession plan kutengeneza kizazi hiki kwenda kingine. Tunaweza kusema watu wametoka kwenye newsroom, lakini kuna shida gani leo hii wakaanzisha labda newsroom hub ya kwao ambayo ni inakusanya wakongwe kutoka newsroom tofauti tofauti kwa ajili ya watu kupita pale kupikwa katika ile misingi ya taaluma. Ni swala ambalo linapaswa litufikirishe sisi wenyewe kama waandishi wa habari. Kuna swala limezungumziwa hapa la vipindi vya asubuhi kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ni kweli wakati mwingine hata mimi naona changamoto. Wakati mwingine huwa anasema sisi wa magazeti ndo tunawapa tips ya nini cha kujadili kwenye vipindi vyao. Kwa maana ya kwamba utasikia amesoma chombo kichwa cha habari, Nipashe la leo limeandika. Atalisoma, atalisoma afu ataichukua ile habari. Siku moja nilikuwa nasikiliza.
Hiyo habari niliifanya mwenyewe, nilijikuta nasikitika.
Na ndo yuko hapa.
Yaani nilisikitika kwa sababu nikasema sasa kama wameisoma habari yangu yote hii na ilikuwa ni second lead, na kwenda kuuza nini sokoni? Lakini sheria ya TCRA inakataza. Lakini vinafanyika. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunavifanya tukiamini kwamba si wale bwana, si chombo kile, au tunavifanya pasipo kujua kwamba unaumiza chombo kingine cha habari, kinakosa mapato, nguvu kubwa imewekezwa katika kutafuta ile maudhui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna vitu tunapaswa tujisahihishe sisi wenyewe kama wanataaluma, kama vyombo vya habari, kabla hatujanyosha vidole kwenda kwingine, labda kule ndo kuna matatizo makubwa zaidi.
Naam. Na nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nije kwako ndugu Gerard. Bila shaka umesikia dada Salome hapo na wengine waliotangulia waligusia kuhusiana na swala la vipindi vya asubuhi ambavyo nawe ni muhusika wa moja kwa moja. Kama pengine huenda inakosa mvuto fulani hivi kwa kile ambacho huenda kama wananchi wangependa kuona asubuhi mtu anapoamka basi akavutiwa hata kutazama, kwa maana yake kwamba wakapata vitu vinavyogusa jamii moja kwa moja.
Kama nimekuelewa vizuri, lakini mimi nafikiri kwa vipindi vya asubuhi bado vinafaa vizuri sana. Na hii inathibitishwa kwa tafiti mbalimbali ambazo tuna share sisi wanahabari. Bado vipindi vya asubuhi vimekuwa ndio haswa kwenye mvuto vya biashara. Na utajua kitu kinafanya vizuri, na nyingine angalia biashara. Utaona kuna kwa biashara nyingi iko hapo, na vimekuwa ndio mihimili kwa kweli ya vituo vingi vya radio. Tosha kusema hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya maeneo ambapo naweza nikasema kwamba kusudi uweze kudumu inakubidi kweli uwe na mbinu mbadala na uwe na kubadilika badilika kutokana na nyakati. Kwa hiyo nikizungumzia kwa upande wangu, kwa kweli nashukuru tumejitahidi kuendelea kujaribu kupambana katika nyakati kadri zinavyokuja, kusudi kuendelea kuwa relevant na kutimiza kile kikubwa ambacho hasa msingi mkuu wa kuanzishwa kwa kile kipindi.
Mambo
Biashara iwepo, kituo kisurvive na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni kiri hivyo. Labda sijajua, labda ile nazungumzia kuhusiana na magazeti. Natamani siku moja watu wa magazeti wangefanya mjadala mpana. Leo hii duniani kwingine kwa magazeti ni bure.
Magazeti yanapotea.
Naokota tu airport tu. Naokota kokote vituo vya mabasi, kwa sababu tena imeshakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi bado najaribu kujiuliza kwa nini baadhi, sio wote, kuna wengine, kuna mwingine yuko tayari hata kukununulia chochote usome gazeti lake asubuhi.
Kwa hiyo hata watu wa magazeti.
Mimi mtazamo wangu naona ni kinyume na dada yangu Salome. Nadhani sisi kama angetazama kwa jicho la tatu atagundua sisi tunawasaidia sana kufanya magazeti yao yaendelee kuwa relevant kwa kusoma soma habari zao na kuzipa uhai. Ndicho kikubwa ambacho tunajaribu kukifanya sisi. Ile dramatization ni kujaribu kuleta uhai. Hata kesho mtu mwingine atafikiria da, leo Nipashe hawajafanya kitu kizuri hapa leo. Kwa hiyo nafikiri Salome tulitazame kwa macho yote mawili. Tuna complement one another. Hata ndugu yangu John hapa, mimi naweza nikaona habari kwake nikaichukua nikaiweka kwangu, habari ile ikasambaa haraka kuliko alivyoweka pale kwake yeye.
Ikasambaa.
Kwa hiyo tuna complement one another. Ndio inakwenda namna hiyo.
Tunasaidiana kwa namna hiyo.
Tunabebana namna hiyo.
Nakushukuru sana Gerard. Vyombo vya habari vinaweza vipi kuhakikisha mazingira rafiki kwa waandishi wa habari kushughulika na taarifa za vyama vyote kwa usawa, hata pale ambapo vyama fulani havijawa wazi?
Kwa kweli hilo Odemba, mimi niseme tu kwa kweli hilo ni wajibu moja kwa moja. Tunawajibika moja kwa moja kuleta usawa wa kutoa hizi taarifa. Hilo hata halina haja ya kuulizana kwa kweli. Nyakati hizi tunawajibika kufanya hivyo, na kila mmoja kwa nafasi yake afanye hivyo. Mimi niwe mkweli, labda kwa upande wa wenzangu wa kuprint labda ndio wanapitia hiyo tabu sana, kwa sababu wao wanapimwa kirahisi mno kutokana na ukubwa jinsi alivyoweka ile habari, kwa nafasi, kwa ukubwa na kubalance mizania, tofauti sana na sisi. Sisi tunaweza kupita kote, Mimi naweza nikazungumza sasa hivi leo nikazungumza na Nchimbi, kesho nikazungumza na Mrema. Yaani vinafanyika kwa wingi tu kwa upande wetu sisi. Haijawa changamoto kubwa sana, labda kwa nyakati za hapa na pale. Lakini katika hali ya kawaida niseme sisi tumeendelea kuwapatia nafasi hizi kadiri wanavyopatikana. Tena nikwambie tu ukweli, kwa bahati mbaya mara nyingine sijui imetokana na nini, kuna baadhi ya vyama unakuta hata wao wenyewe ndio wanakuwa wagumu hata kutoa ushirikiano, kupata nafasi ya kufanya nao mahojiano kabisa. Ni rahisi kumpata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuliko kumpata katibu mkuu wa Chadema kwa ajili ya mahojiano. Hiyo nataka kuhakikishia mara nyingi sana.
Wewe ulishawahi kufanya hivyo?
Yaani kumpata bwana John Mnyika ni shughuli kweli kweli.
John Mnyika Ni rahisi kumpata.
Nchimbi siku mbili ni nyingi sana. Atataka kuja hata yeye mwenyewe.
Wewe tangu Nchimbi ameingia madarakani, wewe umewahi kufanya naye mahojiano?
Nchimbi kama Nchimbi hapana.
Sasa wewe umejuaje kwamba
Sikupata, sikuwahi bahati nzuri, bahati nzuri,
kama hujawahi kumpata na hujawahi kumtafuta, wewe umejuaje kwamba ni rahisi zaidi kuliko John Mnyika?
siku hilo mimi natamka kwa uzoefu wangu tu, kwa sababu sikuwahi kumtaka Nchimbi.
Hapo sasa tuongelee uzoefu hapa, tunaongelea uhalisia.
Kwa sababu unajua, ngoja nisikilize, sikiliza Odemba.
Maanake umesema ni rahisi kumpata Nchimbi kuliko John Mnyika.
Nisikilize basi, nimekuelewa. Nisikilize. Kwa nini nimtake Nchimbi? Sijamhitaji Nchimbi.
Sasa umejuaje kwamba kupatikana kwake ni rahisi?
Kwa sababu sijamhitaji Nchimbi. Kwa sababu sijamhitaji, najua nikimtaka nitampata. Lakini Mnyika nimekuwa nikimhitaji mara nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia kimatukio, utaona kwamba habari ya Chadema pengine katika level ya juu ya uongozi inahitajika sana kusikia sauti ya juu. Itakuwa ni shughuli kidogo. Inakuwa utaratibu unakuwa ni mgumu na ni mgumu. Lakini kwa wengine hawa pengine hata walivyojipanga wao wenyewe au pengine wanakuwa na vitu vingi sana, tunaona pengine hakuna haja ya kuitana nao. Kwa hiyo liko namna hiyo.
Khalifa, wewe nawe unafanya vipindi vya siasa. Hilo hoja la Gerard, una lolote la kuzungumza juu yake?
I think kuna issue za trust. Unanielewa? Mimi uzoefu wangu ni kwamba uzoefu wetu sisi ni kwamba watu wa CCM kusema kweli ni kuwa wagumu sana kuwapata. Na sio katibu mkuu tu, hata mwenezi. Ni changamoto sana Gerard, unanielewa? Kwa hiyo na kusema kweli pia hata amezungumza kuhusu John. John ni mtu ambaye tunawasiliana, lakini naye ni mgumu pia kumpata kusema kweli. So sometime unaweza ukaelewa kwa sababu ni busy nini, lakini mimi ninachoona ni kwamba pia kuna issue ya trust. Kwa hiyo pengine kiongozi wa upinzani anaweza akaliangalia chombo cha habari suspiciously, unaona, yani kama vile anakataa kuwa tokenized, anasema hawa jamaa hawana shida na mimi, ni kwamba wamenitafuta tu kwa sababu wana hili jambo lao. Kwa hiyo there's a lot of mistrust kwenye tasnia kati ya waandishi na vyombo vyao vya habari na wanasiasa. Wapo kwa mfano, yupo kiongozi mwandamizi wa chama cha upinzani ni kama vile amesusia kufanya mahojiano na vyombo vya habari vya Tanzania. Anaweza akawa yupo haraka sana kupokea mwaliko kutoka chombo cha habari cha nje, lakini sio chombo cha habari cha ndani, kwa sababu ya imani yake anaona kama vile vyombo vya habari vya Tanzania viko compromised, na kwamba hadhani kwamba ni majukwaa sahihi ya yeye kuzungumza. Na sasa hiyo ni perception. Kuna ukweli kiasi, lakini muda mwingine pia kuna kuwepo na exaggeration, unajua kuongeza chumvi. Kwa hiyo ndicho ambacho naweza nikakisema.
Gerard, tunatamatisha muda wetu vile vile umekimbia sana. Tunapokuwa tunatamatisha, neno lako kubwa ni lipi kwa waandishi wa habari? Neno lako kuu ni lipi kwa vyombo vya habari tunapokuwa tunaelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Ni wazi sasa, sio tena siri kwamba tasnia ya habari inakwenda kubadilika 100%. Namna yake ya uwasilishaji, Na yote yatokanayo, kwa sababu mwisho wa siku yule ambaye tunampelekea habari naye ameshabadilika. Aligusia vizuri tu, na mimi niligusia mwanzo ulivyoniuliza hapa. Teknolojia ya habari na mawasiliano imebadilika. Sasa hivi, na sijui kama wenzangu walibahatika kupigiwa simu na MCT hawa hawa walikuwa wanafanya research kuhusiana na matumizi ya artificial intelligence kwenye newsroom zetu hizi. Tumeshafika huko. Kwa hiyo neno langu ni kwamba tubadilike, wamiliki watazame katika jicho la tatu, na vyombo vya usimamizi vitazame hivyo, visije vikawa vinapambana na kina Salome, lakini ukweli umeshabadilika tayari kwamba sasa hivi habari zote ziko huku na zinafanyika hivi. Kwa mimi neno langu ni hilo tu kwamba twende tukijua kwamba sasa tasnia nzima ya habari au vyombo vya habari imeshabadilika 100%.
Nakushukuru sana Gerard. Nije kwako Khalifa, neno lako ni lipi la mwisho tunapokuwa tunatamatisha?
Asante sana. Neno langu la mwisho kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwamba mamlaka za nchi pamoja na maafisa wao waache kuwanyanyasa waandishi wa habari wakiwa kwenye mchakato wa kufanya kazi zao. Mwandishi wa habari anatambulika, ana kitambulisho cha ofisi yake. Mtendaji sijui wa kata, sijui afisa gani wa serikali ya mtaa au sijui mapolisi katika ngazi ya chini huko, waache kuingilia waandishi wa habari kufanya kazi. Nazungumza hivi kwa sababu sisi tuli waandishi wakati wagombea wanapitishwa na tayari serikali za mitaa zimeshabandika majina ya wagombea waliopitishwa. Waandishi wanaenda mitaani huko na mtendaji tu wa kata au na maafisa wengine wanawazuia waandishi wa habari. Kwa hiyo inabidi mwandishi uende pale kama mwananchi wa kawaida, umeona? Ili kwa sababu ukisema mimi ni mwandishi wanakuzuia, wanakuambia kwa nini unakuja hapa, unafanya nini, hautakiwi hapa, unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani inabidi wachunge sana, waache waandishi wa habari wafanye kazi zao. Wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na lazima wawape huo uhuru wa kufanya kazi zao. Hilo ni kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa tasnia ya habari kwa ujumla, kusema kweli, ni serikali kuacha kujipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Hapa kina dada Salome wamezungumza kwamba kuna accreditation board inakuja. Ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu cha ajabu sana kwamba serikali inajipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Hicho ni kitu ambacho kinafanyika Tanzania tu pekee, nadhani pengine na Urusi labda, kwamba serikali inajipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Hii ni kazi ambayo ilipaswa ifanywe na MCT. MCT, serikali kama inajali sana uandishi wa habari Tanzania, pengine ingetunga sheria na ikaipa nguvu MCT kama ilivyo tu kwa chama cha wanasheria Tanganyika au chama cha madaktari ambao wanajisimamia wao wenyewe. Kwa nini serikali inaona kwamba ina ulazima sana wao kuingia kwenye newsroom na kuangalia mwandishi anafanya kitu gani? Kwa hiyo mwisho ni kabisa ni kwamba serikali ijitoe kwenye hili jukumu na waandishi tuachwe tujisimamie sisi wenyewe kupitia vyombo ambavyo tunaviunda sisi wenyewe na ambavyo vinawajibika kwetu waandishi wa habari na sio kwa waziri wa habari.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana John Marwa. Neno lako la mwisho ni lipi tunapokuwa tunatamatisha?
Asante. Kwanza kwa waandishi, wito wangu kwa wanahabari wenzangu, tutekeleze majukumu yetu kwa kuiangalia jamii, tuihudumie jamii. Lakini pia kwa upande wa viongozi walio kwenye huu mchakato, watoe ushirikiano kwa masuala kadha wa kadha ambayo waandishi tungependa kuyajua, tungependa kuyauliza, kuinform public. Yes.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana dada Salome.
Asante. Mimi nina mambo kadhaa.
La kwanza hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi ina changamoto zake. Na siku zote penye changamoto kuna fursa. Kwa hiyo tuone fursa kwenye changamoto, tufanye kazi ya uandishi wa habari kwa matarajio ya jamii ambayo inatutegemea sana. Lakini pia hakuna upande mmoja, hata shilingi ina pande mbili. Lakini pia kuna sababu kuna mchana na usiku, hizo ni pande mbili. Kwa hiyo hata sisi waandishi wa habari kuna mazuri sana tumeyafanya kwa ajili ya jamii. Mathalani hata kuwa tuna mdahalo kama huu, tunaelimisha jamii, ni jambo zuri. Kwa hiyo tusiangaliwe tu kama ni watu ambao tuna mabaya tu, au na sisi wenyewe tunapoyazungumza tunayazungumzia yale tu ambayo tunaona ni negative. Tuyazungumze na yale ambayo ni chanya, ambayo yamesaidia sana jamii. Tuna habari nzuri sana ambazo tunaweza tukaziprofile kama habari ambazo zimeleta matokeo chanya. Siku zote nimekuwa nikirudia sana kutolea mfano habari ya kikokotoo. Leo hii formula imebadilika. Kwa nini? Ni kazi ya uandishi wa habari. Na bahati mbaya kidogo niliifanya mwenyewe, tuseme si bahati nzuri, niliifanya mwenyewe habari hiyo ya kikokotoo. Ni habari ambayo imekuwa na impact ndefu ya muda mrefu. Lakini tutakumbuka habari za nyuma nyingi sana. Halifa The Chanzo wanafanya habari nyingi sana. Ukija Wasafi, ukija Jambo wanafanya habari nzuri sana. Star TV mnafanya habari na vyombo vingine vyote Tanzania. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini pia ustawi wa taaluma yetu ni muhimu sana kwa sababu tunatarajiwa. Na kama tunatarajiwa na jamii yetu, tuhakikishe tunawapa chakula ambacho kimeiva. Tusifanye wanasema ni half baked journalism. Mkate ambao haujakuiva, uko katikati ya kuiva na mbichi. Kwa mazingira hayo hayo tujitahidi. Lakini mwisho kabisa ni solidarity, professional solidarity. Ni muhimu sana. Tuje pamoja kama waandishi wa habari ili tuweze kuyazungumza matatizo yetu. Mtu anapopata tatizo au chombo kinapopata tatizo, tusione kwamba ni yeye. Wakati tunaonyesha kidole kimoja kwake, vinne vinarudi kwetu. Maana yake ipo siku na sisi atakuja kwetu. Asante.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nawashukuru sana wageni wangu, nawashukuru sana waandishi wa habari wenzangu ambao mmejiunga pamoja nasi hapa katika kujadili mada ambayo tulikuwa nayo. Na kushukuru ndugu Gerald Hando kutoka Wasafi, lakini vile vile na kushukuru ndugu Khalifa Said kutoka The Chanzo, na kushukuru vile vile ndugu John Marwa kutoka Jambo Online Media, pamoja nawe dada Salome Tumari, na kushukuru sana kutoka Nipashe. Sisi letu lililo la mwisho tunasema ya kuwa sisi waandishi wa habari jukumu letu kubwa tulilopewa ni kuhabarisha jamii na kuisemea jamii yetu, jamii ya Watanzania. Jamii ya Watanzania imeweka imani yao kubwa kwetu. Ni wajibu wetu na ni haki yetu ya msingi kuhakikisha kwamba tunarudisha yale ambayo jamii yetu inatarajia kutoka kwetu. Kujenga kesho ya Tanzania ni jukumu letu kuu waandishi wa habari, na ni jukumu ambalo tunapaswa kulifanya leo. Lakini kwako mwananchi, ipi ndoto yako? Je, kiongozi unayemtarajia kumchagua katika uchaguzi huu, huna uhakika atatimiza ndoto yako na ndoto ya jamii yako? Kama jibu ni ndio, basi hauna budi kufanya uchaguzi ulio sahihi, kwani uamuzi ni tiketi yako ya leo yenye kutimiza ndoto yako ya kesho. Sio siri tena ya kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Ogopa sana kauli ya light ningelijua, kwani malipo yake ni majuto ya miaka 5. Wao wanasiasa wanasaka ajira ya miaka 5, lakini wewe ndio mwajiri wao. Hivyo ni jukumu lako kubwa kama Mtanzania na kama mwananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba unatekeleza hilo. Lakini ili tuwe na uchaguzi bora, ni sharti Tume ya Uchaguzi ya Tanzania INEC iwajibike vilivyo, vitendo na mienendo yao kabla na wakati wa uchaguzi, na hata mtakapokuwa mkitangaza matokeo. Ni jukumu lenu la muhimu sana kuheshimu na kulinda haki ya mpiga kura, mkinyosha utendaji kazi wenu, kwani kwa kufanya hivyo taifa letu la Tanzania litanyoka, na kwa umoja na mshikamano tutahakikisha kwamba tunavuka hili salama pasipo kuingia kwenye machafuko kama tunavyoshuhudia katika mataifa mengine. Na la mwisho, Medani za siasa ndiko kitovu na maabara ya utangazaji na uchanganuzi wa masuala mbalimbali za siasa wakati huu wa uchaguzi. Na hili ndiyo maana halisi ya Jungu Kuu. Kwa hakika tusonge pamoja. Na wageni wangu kwa namna ya kipekee na washukuru sana na asanteni sana kwa kuja. Basi tupeane mikono ya heri.
Kazi nzuri. Leo mzee umetoa kutoka moyoni.
Nakushukuru sana.
Wewe swali. Alifa leo wamemfanyaje Alifa siku hizi? Sio Alifa nimjua mimi.